Ni wakati mzuri tuingie kwenye maombi ya usiku wa manane. Jitahidi, pambana, ng'ang'ana, omba. Usikubali adui akachukua nguvu zako. Usikubali adui akachukua maombi yako. Adui ana namna nyingi ya kukupa uzito. Mwili nao una kawaida kukataa. Jilazimishe, omba. Toa matamko kwenye kinywa chako. Mwambie Mungu, nakualika usiku wa manane huu. Karibu katika maombi yangu, nisaidie. Kumbuka una mahitaji mengi. Unajua ukiomba ndio kuna vitu vinafunguka. Usipoomba umempa adui nafasi mlango. Usipoomba umekubali kushambuliwa na umekubali kushindwa. Kuna mtu unanisikia, bila maombi hakuna jambo linaenda. Bila maombi hakuna kitu kinaenda. Maana una maadui wengi, una upinzani mkubwa, una vita kubwa. Maombi ni dawa kwako. Maombi ndio silaha pekee iliyobakia. Simama tu na maombi, hauna namna nyingine. Neema zimetofautiana. Kuna wale ambao hata wahangaiki kuomba na wanaona majibu, lakini wewe Mungu amekupa nafasi ili uone majibu, lazima uombe. Amka uombe. Mwingine umeota ndoto mbaya, umeshtuka, unahitaji kuomba ili kuzuia vitu hivyo. Na mwingine ulilala bila kuomba, umeshtuka, Roho wa Mungu amekushtua. Ingia katika maombi ya usiku wa manane, tuombe pamoja, mualike Mungu. Kuna vitu vingi vya kumwambia Mungu. Kuna mwingine umeamshwa na unakosa vitu vya kuomba, unajikuta unachezea simu, huna kitu cha kufanya. Jitahidi, jilazimishe, omba. Imekupasa uzijue hila za adui shetani. Shetani muongo, anatumia njia nyingi, anaweza kukupa vitu vingi vya kukufanya ukate tamaa, uone kwamba hapana, siwezi kuomba, mwili unachoka, unasikia usingizi mkali wakati wa maombi, unasikia kupiga miayo, unasikia uchovu, unasikia machozi yanakutoka, unasikia unakosa maneno ya kutamka. Jilazimishe, omba. Tuingie kwenye maombi. Mungu, ninakualika. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekubali kuingia nami katika maombi ya usiku wa manane. Nafungua malango ya usiku, anga la kimaombi lifunguke, anga la usiku lifunguke. Naenda kila kinyume na kila mipango ya shetani. Anza kupangua sasa uchawi, anza kupangua uganga, anza kupangua kila mipango iliyofanyika usiku. Baba, tunapangua mandoto mabaya, mashambulizi ya usiku, maroho ya ugiza, manyamkela, mapepo, uchawi, maroho ya uharibifu na yakataa, majinamizi ya usiku, majini mahaba, mapepo, wanaume wa ndoto, mashambulizi kwa njia ya ndoto, kurudi kijijini, kurudi shule ya msingi, na kataa kwa jina la Yesu. Na kuombea kuanzia sasa, hatua zako zianze kwenda mbele. Usiku wa leo na ukamata na uteka, maana imeandikwa kuomba kwetu kunafungua malango na vita yetu ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, si katika mwili. Nami navunja kila madhabahu ya giza, navunja kila uchawi, navunja kila nguvu za kipepo zilizotumwa kwako, ziharibiwe kwa jina la Yesu. Mashambulizi ya kila namna yaliyotumwa tunayaharibu, tunayabomoa. Nabomoa kwako, kwa watoto wako, kwa ndoa yako, kwa mume wako, kwa mke wako, yavunjike mashambulizi yote, roho za magomvi, roho za uharibifu, roho za upinzani, mashambulizi ya ndoto, toka kwa jina la Yesu. Achia usiku wa leo. Tunavua kila mipango ya shetani, kila ajenda zao, kila wakuu wao, na haribu semi zao katika jina la Yesu Kristo. Wanakotegemea ili wapate nguvu, huko huko napiga na wafarakanisha katika jina la Yesu. Kuna watu ambao mnapigwa vita, kuna watu wanawapa nguvu na wapiga wanawapa nguvu, napiga huko huko kwenye mzizi, na ngoa kila mipango yao, na ngoa kila ajenda zao, na ngoa kila vikao vya giza juu yako, juu ya maombi yako, juu ya usiku wa leo. Kila uzito uliotupiwa na uvua sasa, kila vazi uliovikwa nalivua sasa, navua vazi la giza, navua vazi la mawazo mabaya, navua vazi la uharibifu, vazi la uchungu naliondoa kwako, likuachie kwa jina la Yesu. Roho ya ukiwa naiondoa kwako, ikuachie kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na kufungua vifungo vyote vilivyokufunga, maroho yote yaliyokuvamia yakuachie, na komboa nguvu zako za kiroho, na komboa nguvu zako za maombi zirejee sasa. Roho wa Mungu ashuke juu yako, Roho wa Mungu akusaidie sasa. Kuna mtu una huduma ya maombi, una nguvu ya kuomba, lakini adui alikuzuia. Na achilia uamsho, na achilia uamsho, na achilia uamsho. Pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho kwa jina la Yesu. Nasema na wewe, na achilia uamsho kwako. Pokea uamsho kwa damu ya Yesu, pokea uamsho kwa damu ya Yesu, pokea uamsho, uamsho uingie kwako. Neema ya Bwana ikufungue, vifungo vikatike, madhabahu zikatike, ngome za giza zikatike, uzito ukatike. Tunaanza kufyeka uchawi, tunafyeka kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu. Haribu ajenda hizo, haribu madhabahu hizo, haribu ngome hizo, haribu uzito huo, toka kwa jina la Yesu. Kila roho za giza, kila mashambulizi, kila uchawi tunauondoa, tunauharibu, na haribu, na vunja, na vunja, na wapiga, na wapiga. Njia zao ziwe kiza na utelezi, wasipate nafasi kwako, wasiharibu chochote katika jina la Yesu. Roho ya uharibifu ikuachie kwa jina la Yesu. Mashambulizi ya uharibifu yakuachie kwa jina la Yesu. Roho za visasi zikuachie kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akusaidie, Mungu akutunze, Mungu akupiganie. Usiku wa leo na ukomboa, na komboa majibu yako, na komboa ndoto zako, na komboa wepesi wako, na komboa familia yako, na achilia ulinzi. Naita jeshi la malaika kutoka pande kuu zote nne za dunia likufuate kwa jina la Yesu.
Pokea jeshi hilo, pokea ulinzi huo, pokea malaika hao, pokea malaika hao, malaika wa ulinzi washuke kwako, malaika wa ulinzi washuke kwako, Roho Mtakatifu ajae kwako. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Maombi yafunguke, wepesi ufunguke, Roho ashuke, Roho ashuke. Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, usiogope roho ya hofu na uoga, roho ya mauti na kuzimu ikuachie kwa jina Yesu. Vitisho vya giza vinavyotumwa kwako na vikataa hizo roho za vitisho zinazokufanya uogope, zinazokufanya ukate tamaa, na ziondoa, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Roho za hofu, roho za vitisho zishindwe kwa jina Yesu. Na kuombea Mungu akuwezeshe, Mungu akupe neema, Mungu akupake mafuta, mahitaji yako, haja ya moyo wako ikubaliwe na Bwana, ijibiwe na Bwana. Naomba neema, naomba kibali cha Mungu kiambatane pamoja nawe, na achilia uamsho, na achilia kibali, na achilia majibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Endelea kuomba, rudia tena maombi haya. Endelea kuomba kadri Roho anavyokuongoza. Maombi haya yalikuwa nakusogeza tu katikati ya kuendelea kuomba. Nawe endelea kuomba, jitahidi. Hata kama unakosa maneno ya kuomba, jitahidi omba. Una mahitaji mengi. Kuna vitu haviwezi kufunguka kama hujaomba. Ng'ang'ana, pambana. Tuombe pamoja mpaka tutakapoona majibu, na kuahidi kwamba Mungu tunayemuomba ataleta majibu kwako, atajibu familia yako, atajibu hitaji lako, na utaleta ushuhuda katika jina la Yesu. Mungu akubariki, akutendee mema. Hongera kwa maombi ya usiku wa manane. Endelea kuomba. Roho wa Mungu akae juu yako, akusaidie, akuwezeshe na akupe wepesi katika jina la Yesu. Amen.